Huku ziara yake ya mkoa wa Luo Nyanza ikiingia siku ya tatu Jumapili hii, Rais William Ruto alihudhuria ibada ya kanisa katika taasisi ya mafunzo ya ufundi ya Uriri, kaunti ya Migori, akiwa ameandamana na viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Migori Ochilo Ayacko. Hiyo jana Rais Ruto aliapa kuzika ubabe wa chama cha ODM katika ngome ya kisiasa ya Raila Odinga ya Luo Nyanza, ishara tosha kuwa yeye na wanasiasa wengine tayari wamekwisha anza kurindima siasa za uchaguzi mkuu wa 2027. Wakati akifungua tawi la chama chake cha UDA eneo bunge la Homa Bay mjini, Ruto alisema ananuia kuunda chama kikubwa zaidi nchini Kenya kisichoegemeza kwa siasa na ukabila, na kuwataka wakazi wa ngome ya Odinga kujiunga na chama hicho cha UDA, akiwaahidi teuzi serikalini. Kadhalika, Ruto aliwaambia Wakenya kuwa Odinga sasa ni mtu wake wa karibu.
Huyu gavana wenu amesema yeye na nyinyi wengi wenu ni watu wa baba, si namna hiyo? Lakini mi nawauliza, si hata nyinyi mnajua, si hata mimi nilikuwa mtu wa baba, si ndio? Mimi nauliza nyinyi, ili Raila aitwe former prime minister, hiyo kiti ya prime minister nani alimtafutia? Nani alimtafutia? Si ni mimi na watu wengine? Sasa siku ile mimi nilikuwa mtu ya baba, lakini siku hizi kwa sababu mimi ndio rais, baba amekuwa mtu yangu. Ama namna gani? Iko makosa? Iko makosa? So ile kitu mimi nataka niwaulize, si namna hiyo? Tunataka tuunganishe Kenya, tunataka tutembee pamoja, tuache siasa ya kugawana, tuache siasa ya ukabila. Tunataka tuungane kama Wakenya. Chama ni mambo ambayo inatusaidia kwa demokrasia. Tukishamaliza uchaguzi, sisi wote tunaungana kama viongozi, tunafanya kazi. Ikifika uchaguzi mwingine, tutajua vile ya kujipanga, si namna hiyo? Kwa saa hii si tushirikiane jameni, tufanye kazi pamoja. Mnasema tushirikiane, si namna hiyo? Na mimi nimewaambia siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya kubaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa sababu ya mambo ya siasa ama mambo ya ukabila.